Mimi umejua saa hii, by the way, in fact wacha niwaambie hii ni ukweli. Umejua saa hii tuko na kura moja Rift Valley. Kura mbili by next year. Kwa sababu umejua nishapea mtoto mimba. Kwa hivyo ni mada. Kwa hivyo nasema hivi, by next year tuko na kura mbili. Sasa hii nishatongoza toto ako box yangu, hiyo ni kura moja ya Raila. Okay, kwa majina mimi ndio Kennedy Ochieng, bwana ya Toto. Mumesema ya kwamba bunge la mwananchi itafanya nini in case Raila aende handshake? My friend, Raila hawezi enda handshake this time round. Angalia wale maministers wenye Ruto amechagua pale. Raila ataenda ku reason na Sudi aje, my friend. Raila ata reason na Aisha Juma aje. Raila ata reason na Omanga aje. Moses Kuria wauaji, Raila ata reason na wao aje. Toto peke yake ndio Raila anaweza reason na yeye pale. Kwa sababu mimi umejua sahi, by the way, in fact wacha niwaambie hii ni ukweli. Umejua sahi tuko na kura moja Rift Valley. Kura mbili by next year. Kwa sababu umejua nishapea mtoto mimba. Kwa hivyo ni mada. Kwa hivyo nasema hivi, by next year tuko na kura mbili. Sasa hii nishatongoza toto ako box yangu, hiyo ni kura moja ya Raila. Lakini nasema hivi Mr. Speaker, to reason vizuri, to reason vizuri. Raila round hii hawezi enda for handshake. Kwa sababu gani? Angalia ile serikali ya Uhuru Kenyatta imejaa. Hebu niwekee hiyo kwa kifua hapa. Angalia ile serikali ya Uhuru Kenyatta, Mr. Speaker, kulikuwa na watu wazuri sana wa kureason na Raila Amolo Odinga. Compared to this time round, pale kulikuwa na Dr. Fred Matiang'i, kulikuwa na Professor George Magoha, yani watu wa kutoka Nyanza, wasomi wasomi. Kwa hivyo pale Raila angeenda, angereason nao vizuri. My friend, hakuna venye utaniambia ati Raila sahii anaweza reason na minister mwenye hajui kuongea Kizungu. For your information, inafaa ujue ya kwamba Raila ni ngumu sana, ni very rare upate kama Raila anaongea Kiswahili. Kiswahili in fact anatumianga tu kwa siasa, kwa sababu anajua wananchi wengine hawaelewi Kizungu. Lakini Raila ikifika to serious business, Raila anaongea Kifrench, Raila anaongea pure English. Kwa hivyo kuna venye huu mtu atakuwa na reason na wale maministers wa nini wa UDA, kwa sababu wale ni madunderhead. Hakuna Mr. Speaker, hakuna venye unaweza niambia ya kwamba ati sasa Raila amekaa meza moja, amekaa hii meza, Gachagua amekaa pale, wanaangaliana. Surely Mudavadi amekaa hii side na Wetangula, my friend, hata dressing code yao yenyewe haimaanishi kama hao ni viongozi wa Kenya. Unasikia? Raila umewahi ona Raila hata akipanda ndege akienda ng'ambo, my friend, ule mzee anarudingi kijana mdogo. Ule mzee aking'ara vizuri anakaa kijana mdogo. Huwezi compare na Musalia Mudavadi akipiga luku akienda majuu. My friend, Musalia Mudavadi akivaa akienda majuu ama Gachagua, meno yenyewe inanuka na iko mbele imekaa hivi. My friend, na koti imekaa hivi. Huyu mtu Raila atapanda naye ndege aje? There is a time after election mliona Raila alikuwa ameenda Coast. Kurudi Nairobi, Raila alikuwa amepanda ndege. Kuangalia nyuma, anaona Gachagua pia amepanda hii ndege. My friend, ilipea Raila hard time na alikuwa ashabook ndege. Ilibidi ashuke my friend. Kwa sababu hakuna venye huyu jamaa watakuja kushuka hapa Jomo Kenyatta International Airport wakiwa na huyu jamaa. Hakuna venye wata reason. Speaker, naongea 30 minutes. Nisomee mada ya pili basi. Wapi hiyo mada?
Tena one minute.
Sasa nisipe mada.
One minute. Na inaendelea.
Nipe mada bwana.
One minute.
My friend, nipe mada. Oh. Nasema hivi.
Mnasema hiyo mada ya pili ya kusema ati sijui ODM Nyanza, whatever we call it. Na, oh, Ranguma ni nani? Ranguma huyu Jalango au watu hata hao ni unknown people in Nyanza. In fact, pale Nyanza tunajua watu wamesoma na wale watu ambayo wako juu, wakina James Orengo, wakina Tinde Amolo wako pale, wakina Gladys Nyawang'aya wako pale. My friend, hakuna venye unaweza ingiza Jack Ranguma pale. Jack Ranguma, for your information Mr. Speaker, hata sasa hivi tuchukue tu kijana mdogo kama Babu Owino hapa, tupeleke pale asimame governor pale na Jack Ranguma. Jack Ranguma, Babu Owino anaweza mkimbiza mpaka kwa boma. Unasikia? Yes. Let's assume sahi Raila sasa aseme Babu, wewe ndio sasa una na kuachia hii nini ODM party. My friend, Babu Owino atakimbiza Jack Ranguma. Na for your information, in Nyanza Raila akishakupea hiyo nini tiketi ya ODM, automatically unakuanga na 90% kwa mfuko ya hiyo tiketi tu peke yake. Ile yenye mnang'ang'anianga ni 10%. Kwa hivyo hata saa hii Raila Amolo Odinga aseme huyu baba Almost Jakababa 1 hour ni governor Kisumu, tayari ako na 90% kwa mfuko. Kwa hivyo 10% ndio watakuwa wanang'ang'ania na Jack Ranguma. Na automatically najua Almost Jakababa sasa anajulikana Kenya mzima na mambo ya TikTok. Kwa hivyo hiyo 10% bado atapata 8%, Jack Ranguma atakuwa na 2%. Kwa hivyo nikimaliza nasema hivi, mambo ya ODM kuisha Kenya, not wacha kuongelea mambo ya Nyanza peke yake, ongelea Kenya as a whole, kwa sababu even in Western Province chama yenye imejaa huko ni ODM. Kwa hivyo usiweke hii mada, mwenye aliandika hiyo mada, ningekuwa hapa by that time ninge correct kidogo. Hii ni mada ingeunganisha Kenya mzima mpaka Coast, Ukambani, Western, kila mahali. Asante bwana.
Asante sana. Number 2.
Na ningependa kuambia Ruto leo imebaki siku 9. Leo imebaki siku 9 tunaingia State House. Na tumepiga hesabu zetu. Mimi nilikuwa hapo usiku State House. Nimeona gate B. Niliona gate P. Kuna makarau. Gate A. Gate A iko na karau. Hizo gate hata utatumia. William Samoei Ruto, hizo gate hata utatumia. Utastukia. Utastukia. Sisi tuko ndani. Juu tumechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto.